Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji wa Kishki TV, habari zenu? Ni matumaini yangu mwazima wa afya na bado mnafuatilia vipindi vyetu kupitia TV yenu mnayoipenda Kishki TV. Ambaye anaongea na nyinyi sasa hivi ni ndugu yenu Abdurrahmani Bakari Muhina almaarufu kwa jina la Baba Kiruwasha. Kipindi chetu ni matatizo ya ndoa au migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Ndoa ina migogoro. Mwenyezi Mungu kwa hikma zake kila ugonjwa kauletea dawa. Tujalie mgogoro ni kama vile ugonjwa na utatuzi ni dawa. Kwa hiyo kupitia TV yenu hii Kishki TV tunazungumzia migogoro muijue, ambao tayari mnayo hii migogoro mnashindwa jinsi ya kuitatua. Sisi tutaleta hapa utatuzi wake, upate njia, alafu uko kwingine utaongezea wewe mwenyewe. Matatizo ya ndoa yanagawanyika sehemu mbili. Matatizo ya ndoa yani yako sampuli mbili. Matatizo ya sampuli ya kwanza ni mushkilatun min qibali zauj, ni matatizo kutoka upande wa nani? Upande wa mume. Alafu matatizo namba mbili, mushkilatun min qibali zauja, ni matatizo kutoka upande wa mume. Hatuwezi tukasema kwamba mume ndio mwenye matatizo tu peke yake. Hatuwezi tukasema kwamba mke ndiye mwenye matatizo peke yake. Hapana. Kama tulivyosema katika kipindi kilichopita kwamba sote sisi ni binadamu, tunakosea na kupatia. Mume anakosea na kupatia, mke anakosea na kupatia. Mtu akipatia basi hupongezwa, amefanya zuri hupongezwa. Akikosea akiomba msamaha husamehewa, safari inaendelea. Kwa hiyo matatizo kwa pande mbili. Cha kushangaza ambacho mara nyingi ndio kimeenea katika jamii, kwa mfano mke na mume wameachana, basi wa kwanza mtu hajajua chochote, watu wanakimbilia kwa mke, mwanamke yule nilijua ana tabia mbaya. Hapana. Wanawake wengine wanapewa talaka za dhulma, wanaonewa. Mtu amemwoa mtoto watu mdogo bikra, yeye ndio kina kumchukua kumfundisha mambo yote, alafu anakuja anamtwanga talaka, eti yeye ndio mwenye matatizo. Mwanaume ndio kasababisha hapa. Na ndio maana kuna msemo unasema, indama yasiru rijalu rijalan sayasirna nisau nisaan, wanaume wangekuwa wanaume kweli, wanawake nao wangekuwa wanawake kweli. Fuatilia hiki kipindi huko mbele, huu msemo utaona kwamba ni wa kweli au si wa kweli. Lakini kabla hujapata jibu nalitoa kabisa, huu msemo ni wa kweli. Kwa hiyo matatizo yako pande mbili, kwa mume na kwa mke. Tutaanza kuzungumzia matatizo ambayo anayo mwanamume pale katika nyumba. Yakitokea yale tutayatatua vipi, wewe mwanamama hapo nyumbani na wewe ambaye umeleta lile tatizo. Lakini kabla ya kuanza kuyaonyesha yale matatizo na kuyasema yale matatizo kwamba ni yapi, hebu tuanze kwa haya yafuatayo. Mwanamume ndiye ambaye ameshika hatamu ya mambo katika nyumba. Naposema mwanamume kashika hatamu ya mambo, yani kwamba yeye mwanamume ndio msimamizi wa nyumba, sio mama. Mwanamume ndiye ambaye ameshika hatamu ya pale nyumbani, yeye ndio msimamizi wa mambo yote. Kwa ajili hii yaqau alayhi al-ibu al-akbar fi al-muhafadhati ala ushi zawjia. Kwa hiyo mwanamume anakuwa na mzigo mkubwa wa kuichunga ile nyumba ambayo anaisimamia. Mwanamume yani ni wajibu wake yeye kuwa asimamie ile nyumba. Kwa hiyo huu ni mzigo mkubwa, na mzigo huu kapewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiangalia katika Qur'ani, Allah anasema arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Kwa hiyo wanaume wana mzigo mkubwa katika nyumba.
Sasa in kana hadha huwa al-aslu wal-ada, ikiwa hili ndio asli na ada, hii ni dunia nzima, ndio mila na desturi kwamba mume ndio msimamizi wa nyumba. Ikishafungwa ndoa, hata kwa hao ambao hawakufunga ndoa huko wanaenda kimilamila tu, lakini msimamizi wa nyumba ni mwanaume. Naam, falladhi yahduthu fi hadha zaman bikhilafi dhalika. Ikiwa tumezungumza kwa mwanamume ndio msimamizi wa nyumba kwa mujibu wa Qur'an na Sunna, na tuje kwenye desturi zetu, mila na desturi. Kwa hiyo ikiwa ni hivyo, cha kushangaza katika zama tulizokuwa nazo sisi ni kinyume na hivyo. Mwanamume anakuwa ni msimamizi wa nyumba jina tu, lakini si msimamizi wa nyumba kiuhalisia, kivitendo na kila kitu. Wallahi, huu ni mtihani, mkiangalia mtayaona. Mwanamume ndio kapewa daraja kubwa ya kusimamia nyumba, lakini leo imekuwa kuna mabadiliko makubwa, ni kinyume na hivyo, kimila, kidini, kinini, yani kwamba imekuwa ni kinyume na hivyo. Fa inna akthara alazwaj taraku qiyadat albayt, wanaume wengi wameacha kusimamia nyumba, wanaume wengi wameacha kusimamia nyumba zao, wameacha kusimamia familia zao. Walam yuhafidhu ala ushi zawjia, yani hawakusimamia nyumba zao, wakazitunza nyumba zao. Hata kharabati aktharu lbuyut, mpaka majumba mengi yamebomoka, yameharibika, familia zimesambaratika. Hawa ni wanaume. Au asha zawjani hayatan khaliyatan min almawadda warahma, au utaona mke na mume wanaishi maisha ambayo hayana upendo wala kuoneana huruma, wala haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo tumeanza kumzungumzia mwanamume matatizo yake kwa sababu gani? Yeye ndio msimamizi wa nyumba, hawezi kukwepa kimila, kidesturi, kidini, kijamii, yeye ndio msimamizi wa nyumba. Lakini leo hii wanaume wameacha kusimamia nyumba zao, wameacha majukumu yao. Sasa kabla hatujataja sasa matatizo yao, hebu tuilete hii hadithi hapa. Kuna kitu tukipate hapa tukiwa katika maisha ya ndoa, tuelewe kuna kitu hiki hapa, tusikae hivi hivi. Kuna hadithi hapa inasema, inna iblisa yadau arshahu ala alma. Hadithi sahihi imepokelewa na Bukhari. Ibilisi anaweka kiti chake huko kwenye maji, kisha anapeleka jeshi lake lije huku kwenye jamii, kwenye ndoa za watu, nyumba za watu na kadhalika. Anawapeleka wakafanya uharibifu. Ambaye atakuwa yuko karibu zaidi na Ibilisi kidaraja ni yule ambaye atafanya balaa kubwa, ni yule ambaye atafanya balaa kubwa. Atakuja mmoja kurudisha mrejesho kwa anatoka huko kufanya hayo mabalaa. Mmoja atakuja katika yale mashetani, atakuja kwa kiongozi wa Ibilisi, atasema mimi nimefanya kadha kadha kadha, kwa mfano kaua mtu, kwa mfano sijui kafanya hivi, lakini anamwambia wewe hukufanya lolote. Mwingine atakuja atasema mimi sikumwacha mtu mpaka, yani sikumwacha fulani mpaka nimemfarakanisha yeye na mkewe. Basi anamsogeza karibu yake, anasema kwamba wewe ndio mwenyewe, wewe ndio umefanya kazi ninayoitaka. Kwa hiyo tukiwa katika majumba yetu tuelewe kwamba kuna kiumbe Iblisi laanatullahi alayhi na jeshi lake wanapenda sana, na ndio kazi kubwa wanaoifanya ya kufanyaje? Ya kuharibu majumba. Kwa hiyo tuwe makini na hii hali, tuwe makini na hii hali. Baada ya kuyasema haya sasa tukae mkao wa kula. Kipindi kinachokuja tunazungumza sasa tatizo la mwanamume la kwanza ni lipi na utatuzi wake ni upi. Tuombeane Mungu Allah atupe afya njema mpaka kipindi kijacho. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.